Bwana asifiwe. Najua kuna watu hawakusema amen wakisubiri agano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niombe wazee wa kanisa kutoka kwenye kanisa lolote kule unakotokea, naomba usimame tukutambue. Mzee tu wa kanisa au wa baraza, kokote kule unakotokea, naomba wazee msimame. Wazee, wazee, amen. Tunawakaribisha na Mungu awabariki. Amina, asante sana. Na wazee wa kanisa katika chaplaincy yetu ya CCT wasimame. Mzee yeyote CCT chaplaincy. Wazee wa baraza, asante. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Niombe watendakazi katika chaplaincy yetu, watendakazi wote tusimame, tukiwepo na watendakazi wote katika chaplaincy. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana. Bwana asifiwe. Nikaribishe akina mama wachungaji kiongozwa na mama mchungaji Rubadanja mwenyeji, mama wachungaji. Fides, umesimama kama mama mchungaji au? Okay. Oh, kuna mama mchungaji pale. Amina. Basi Mungu awabariki kina mama wachungaji. Asante sana. Bwana asifiwe. Niombe kwaya zetu za chaplains wasimame. Kwaya zetu za chaplains, kwaya ya Hosana, kwaya kuu, na chaplaincy hii ina utajiri wa kwaya zingine, wengine wako kwenye mitihani sasa hivi na wengine wamemaliza, kwaya za wanafunzi. Basi Mungu wa mbinguni awabariki wanakwaya. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Ni tunapoelekea kwenye kuongozwa na katibu wa chaplains juu ya salamu za rambirambi, naomba tutambue uwepo wa Mheshimiwa Judge Salma Magimbi. Amina, asante sana Mheshimiwa Judge Salma, karibu sana. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Governor mstaafu Profesa Luoga, asante sana. Yuko aya, asante. Wanatuambia yuko upande huu. Asante sana Mheshimiwa Profesa Luoga. Tambue uwepo wa Commissioner wa Polisi Charles Mkumbo, yuko pale, asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Basi kwa uwakilishi wenu wa viongozi wa kiserikali, Mungu wa mbinguni awape nguvu mnapotutumikia Watanzania. Tutumikieni kwa moyo mmoja, moyo wa kutupenda, moyo wa kutujali, na sisi tutawapenda, tutawaombea na kuendelea kumwona Mungu akiinuliwa katika nchi yetu. Bwana asifiwe. Hutaki kusema amen? Amen. Mheshimiwa Katibu wa Chaplains Daktari Mrango, karibu sana kwa salamu za rambirambi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna orodha ya watu wengi na kila mtu anataka kuongea. Sasa nitaomba tu uaminifu kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba utumie dakika moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa upendeleo Zawadia, karibu.
Nina maneno machache kuhusiana na mama yetu mpendwa. Tumekusanyika hapa kumuaga mpendwa wetu, mwalimu wetu Mama Grace Elia, lakini pia kumwenzi na kusherehekea maisha yake. Nilianza kumfahamu Mama Elia nikiwa na miaka 7 mwaka 1980. Manake hii ni miaka 40 na mpaka sasa. Manake ni mwaka mmoja tangu alipohamia Dar es Salaam. Niseme tu alikuwa ni mwalimu wetu, alikuwa ni jirani, alikuwa ni rafiki wa wengi. Tuliishi naye pale Chuo Kikuu mtaa wa Darajani, akiwa ni mke wa the late Dr. Elia na mimi nikiwa mtoto wa marehemu Profesa Nanyaro. Labda niseme wakati ule maprofesa wote walikuwa wanaoa walimu au sehemu kubwa, kwa sababu katika mtaa wetu wa Darajani Mwalimu Elia, Mwalimu Gulambwa, Mwalimu Makusi na kadhalika. Na sikumbuki kuona wafanyakazi wa chuo wakiwa wanawake. Wengi walikuwa kina baba, kina mama walikuwa walimu. Hata mamangu alikuwa mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo alikuwa mwalimu wetu, tukienda shule ni mwalimu, tukirudi nyumbani ni mzazi. Watoto tukicheza, unaweza kuwa uko nyumbani lakini unakumbushwa mambo ya shule au unamuona anasaisha mitihani, basi unasahau kwamba sio mama, kumbe ni mwalimu. Kwa upande wa walimu, kama alivyosema Martin, alikuwa anatufundisha Kiingereza. Sasa mimi nikienda mahali wananiambia, "How come you speak very good English?" Sasa najivunia Mwalimu Elia alikuwa mwalimu wa English mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Martin hapa alisema alikuwa anaonekana kama mzungu, lakini na kizungu alikuwa anakifahamu sana. Na nilimfahamu pia nikikumbuka nyumbani wakiishi na marehemu Dr. Elia. Marehemu alikuwa mcheshi sana, mama naye alikuwa ni mcheshi sana. Ukienda kwenye ile familia utafurahi sana. Nakumbuka pia alikuwa na tuition. Tuliosoma kwa tuition ya Mwalimu Elia tunyoshe mikono. Wengi, wengi, wengi. Yaani wakati ule tukisoma Mlimani Primary School, wakati ule kulikuwa hamna private school. Shule nzuri ni shule za serikali, lakini na lazima ufaulu. Usipofaulu ni kasheshe. Hamna private school wakati huo. Sasa ili ufaulu lazima uende tuition. Ukifika darasa la 6 na la 7, utakosaje tuition ya Mwalimu Elia na mwalimu? It was a must tuition to attend. Ilikuwa ni duo moja matata sana. Mwalimu Ndolwa anatufundisha hesabu, Mwalimu Elia English. Ukitoka hapo umefaulu darasa la 7. Na niliendelea kumfahamu Mwalimu Elia hata baada ya kuwa mtu mzima, tukajikuta tena tunaishi majirani kule Mbezi Beach, lakini pia tukajikuta tunaendelea kusali kanisa moja. Mimi kwangu Mwalimu Elia alikuwa mama. Nasikitika sikumuita mama, lakini nilikuwa namuita mwalimu, lakini yeye siku zote aliniita mwanangu. Anafahamu jina langu, anafahamu naitwa Zawadia, lakini atasema mwanangu njoo, mwanangu hichi, mwanangu ongera, mwanangu wajukuu hawajambo. Alikuwa ni mama wa wote. Lakini pia alikuwa ni rafiki wa wengi. Mamangu ukimuuliza best friend wako ni nani, atakwambia Mwalimu Elia. Kama ana sherehe yake ya kualika mtu mmoja tu, atamwalika Mwalimu Elia. Lakini naamini alikuwa ni best friend wa wengi. Naamini wengi wetu hapa tulikuwa tunaona kwamba mama alikuwa ni best friend wa wengi. Lakini kwa kiupekee kabisa sitasahau siku moja aliniita akaniambia, mwanangu, naomba sana uwe godmother wa mjukuu wangu. Drezen, can you stand up? Can you wave? That is my godson. Asante Drezen. Drezen ni so nilimshukuru mama kwa kunithamini tukiwa hapa kanisani. Mama alikuwa anakaa benchi kama la tatu. Nadhani ndio maana moms waliamua kukaa eneo hilo ambalo mama alikuwa mjane, basi alijiunga na kikundi cha wajane. Lakini katika ibada zetu za mtaa, kwa kweli mama alikuwa akosi.
Na alikuwa anajua nyimbo nyingi za vitabuni. Wanamtaa, tukiwa hatujui nyimbo, nyimbo nyingine ni ngumu, hatuziimbi frequently, lakini mama tumwambie Mwalimu Elia, hebu tuanzishie, na atatuanzishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa maisha yake. Naomba nimalizie tu kwa neno kutoka Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka wa 14, linalosema, ndugu zangu, hatutaki muwe kwenye ujinga kuhusu hao waliolala, msije mkahuzunika kama watu wengine wasio na tumaini. Kwa maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na wale waliolala katika Yesu atawaleta pamoja naye. Nimalizie kusema kwamba alikuwa na upendo sana. Mwaka huu theme yetu inasema Love in Action, ile pale kwenye screen. Love in Action, go serve, make a difference. Hii ni theme ya kanisa ya mwaka huu 2026. Lakini kwa mama yetu alikuwa na upendo siku zote kwa vitendo, kama ambavyo tutasikia katika shuhuda nyingi.
Ongezwa na Mama Chilambo waje watoe salamu. Wakati huo TCU watakuwa wanakuja wajiandae, ambako katibu mtendaji atatoa salamu. Majirani tafadhali, Bob 3 na Upendo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Mama amemaliza kazi. Iliyobaki ni sisi wenyewe tuliokuwa hai. Mama Elia amemaliza kazi. Mimi nimekuja kwa niaba ya majirani wa Mbezi Beach, Bobu Tatu na Upendo Women. Sisi tunatoka pale Mbezi Beach. Mama Elia tulikutana. Akaja akasema, naomba tuendeleze upendo wetu katika eneo letu tunalokaa, majirani. Bila kukutana hatutakuwa na upendo. Huyu Mama Elia alikuwa ni na upendo, tena alikuwa mwenyekiti wetu. Nikamwambia, mama, mbona unasali mbali? Njoo tusali huku jirani. Akasema, hapana, mimi niko na wewe na nyie. Tunashirikiana vizuri pale Mbezi Beach, ule mtaa wa Bunge na ule mtaa wa Tumaini, kwa hali na mali. Watoto, sisi ni mama zenu pale nyumbani. Esther, Profesa na Martin, tunawapenda. Tuliishi kwa kushirikiana, tuliishi kwa upendo. Kama mlikuwa mnasikia mama kaenda na wenzake majirani, ndio sisi hapa. Tunaomba tushirikiane, tupendane, msiwe na huzuni kama watu wasioamini. Najua baba yenu yupo ambaye ni Mungu. Haleluya. Mungu alisema ni baba wa nini? Wa yatima. Mama ametangulia, kabakia nani? Mungu. Huyu mama amemaliza kazi. Haleluya. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili mstari ule wa sura ile ya 4 kidogo tu, mstari wa 4, naomba mniachie muda kidogo tu. Haleluya, mmeniambia dakika moja. Huwezi kwenda madhabahuni bila neno. Haleluya. Haleluya. Timotheo ile wa pili sura ya 4 naye inatuambia mama amemimina. Mmenielewa? Mama amemimina, amemiminwa leo. Huyu mama ametangulia mbele ya haki, hana deni hapa duniani. Unajua ukifa katika Kristo wewe umeokoka, sio dini mpya. Haleluya. Anasema kwa maana mimi sasa nimemiminwa, wakati wa kufariki kwangu umefika. Mama Elia amemiminwa, kufariki kwake kumefika. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, maana amefia katika wokovu. Hebu mshangilie Bwana. Huyu mama hajafia kilabuni, huyu mama ameondoka na neno la Mungu, ameondoka katika wokovu.
Ameondoka katika hali ya kulea watoto wake ujane, na watoto wakamsikiliza kwa upendo wa baba na mama. Baba na mama, kama una upendo watoto huwezi kulea. Lakini baba alikuwa na upendo na mama amelea hao watoto. Mama alipobaki kalea watoto. Tunaomba tushirikiane, sie pale Mbezi Beach tuko wote pamoja na mama. Tuna lambilambi yetu kidogo, tunawapeni, tunawapenda. Amen.
Profesa Charles Kihampa, mkurugenzi mtendaji TCU, tafadhali. Na kurugenzi ya maktaba UDSM, tafadhali mjiandae.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Langu ni Telemu Kasire, ni mkurugenzi wa ithibati Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Nimesimama hapa kwa niaba ya Katibu Mtendaji Profesa Charles Kihampa ambaye amenituma pamoja na watumishi wenzangu kuja kuungana na familia. Tumekuja hapa kuungana na familia hii zaidi kwa sababu Esther Elia anafanya kazi Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Kwa hiyo tulipopata tukio hili la msiba tukasema tutaungana na familia kwa sababu TCU ni jumuiya ya watumishi wachache, tunaishi kwa umoja. Tukio hilo lilikuja ghafla sana. Binafsi nililipata nikiwa najiandaa kwenda kanisani siku ya Jumamosi. Mkuu wa rasilimali watu na utawala alinitumia ujumbe kwamba Esther amepata msiba, amefiwa na mama yake. Tukio hilo binafsi lilinishtua sana kwa sababu Esther tuna mawasiliano ya karibu kwa sababu ni katibu na mimi ni mwenyekiti wa majukumu ambayo tunayafanya, na alikuwa akiendelea na majukumu yake, hakuwahi kuniambia kwamba mamangu anaumwa wala alikuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo nilijaribu kumpigia simu lakini haikuwa rahisi kwa sababu pia nilikuwa nimeshapewa angalizo na mkuu wa rasilimali watu kwamba Esther hayuko kwenye nafasi ya kuzungumza. Lakini baadaye nikapata namna nyingine, nikamtumia ujumbe. Natambua kwamba una maumivu mengi na makubwa ambayo uko nayo, lakini Mwenyezi Mungu aliyemtoa mama yetu Grace Martin Elia ndo awe mfariji wenu wa pekee katika familia. Mchungaji amezungumza maneno mengi ya kufariji. Nimefarijika sana niliposikia historia ya mama yetu, na nina ujasiri wa kusema mama yetu tutakutana naye mbinguni. Kwa niaba ya watumishi wenzangu ambao wako hapa, sitawasimamisha kwa sababu ya muda. Tuko pamoja na familia, tunasikitika kwa pamoja. Kama taasisi ya umma ina utaratibu wake wa kuwasilisha rambirambi zetu, tutaziwasilisha kwa wakati na kwa utaratibu uliopo. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, tukutane mbinguni kwa umoja wetu na mama yetu Grace Martin Elia.
Wakati kurugenzi ya maktaba inakuja, wanafunzi wa Msalato Girls wajiandae. Wao wanaanza kuja huku mbele tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Kelefa Mwantimwa, na pia kwa niaba ya wafanyakazi wote wa kurugenzi ya huduma za maktaba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako Profesa Emmanuel Elia ambaye ni mtoto wa mama yetu aliyepumzika hapa anafanya kazi. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu wafanyakazi wa huduma ya maktaba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wote na waombolezaji wote Kwa msiba wa mama mpendwa mzazi wa Profesa Emmanuel Elia. Tumesikia wasifu na wengine waliotoa salamu kwa habari ya maisha ya marehemu mpendwa mama yetu. Tunaungana na wote katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tumesikia kwa habari ya upendo, ni ushuhuda ambao uko moja kwa moja kwa habari ya upendo. Tumesikia pia kwa habari ya malezi, ushauri kwa watoto. Na nafikiri nikitumia maneno ya aliyesoma wasifu, amesema kwamba mama alikuwa ni shabiki wa watoto wake. Nafikiri ni jambo la msingi sana. Huwezi kuwaongoza watoto, huwezi kuwalea watoto kama huwezi kuwa na upendo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya maisha yake. Na leo tunapokusanyika hapa kwa ajili ya kumwaga na kutoa heshima za mwisho, basi tunawaombea ili Mungu azidi kuwapa faraja, maana tunajua yeye ndiye mfariji wa kweli, hasa nyakati za huzuni na nyakati za majonzi. Sisi kama wafanyakazi wenzake Profesa Emmanuel Elia tunao utaratibu wa kutoa mkono wa pole, na utaratibu huo mchakato wake umekwisha anza, na utakapokamilika basi tutaiona familia na kuwasilisha salamu zetu za rambirambi. Kwa hayo basi nimalizie kwa kusema kwa ile Ayubu 1 mstari wa 21, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Mungu lihimidiwe. Asante.
Moms in prayer, jiandae. Moms.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tumesimama kwa niaba ya wasichana waliosoma Msalato. Tunajiita ni Msalato Girls. Ni wasichana ambao wamesoma na Grace kule Msalato as a girl also. Kwa kweli tulipokea taarifa hii ya msiba wa Grace kwa mshtuko mkubwa na kwa masikitiko mengi, kwa sababu sisi ambao tuko Dar es Salaam tulikuwa tuna utaratibu wa kusema jamani, hebu tutoke. Wengi ni wajane, na tusikae ndani tu, hebu tutoke. Mara ya mwisho tumetoka na Grace akiwa wa kawaida kabisa, mzima na nguvu, very jovial, yaani sifa zote ambazo wamezitoa hapa sisi tumezi experience toka shuleni mpaka hata tukiwa watu wazima, tukikutana, tukicheka, tukiimba nyimbo za Msalato tulizokuwa tunaimba. Hata hapa tulitamani tuimbe, lakini naona muda hautoshi, lakini tutaendelea kuziimba tukimkumbuka na kwa heshima yake. Kweli tunapenda kutoa rambirambi kutoka mioyoni mwetu kwa familia, ndugu na jamaa wote ambao tumeguswa na msiba huu. Sisi tutaendelea kuwaombea, Mungu awape faraja, Mungu awape nguvu ya kuweza kustahimili msiba huu. Kwetu ni pengo kubwa, kwa sababu alikuwa ni mstari wa mbele kwenye mambo mengi, ni mchakarikaji, anapenda kujitoa, anapenda kutoa hata mawaidha. Tutamisi sana wasichana wa Msalato, lakini tuseme nini basi? Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Amen, amen. Nanyi bado ni wasichana kabisa. Mungu awabariki sana.
Wakati huo moms wanakuja, umoja wa wanawake wajiandae. Dakika moja kumbe ni ndefu, basi nusu dakika.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu kuliwakilisha kundi la Moms in Prayer. Moms, naomba tupunge mkono. Mungu awabariki. Nilipokea maombi mengi kutoka kwa wakina mama hawa na wasichana ambao walitaka watoe shuhuda kwa Mama Grace Elia ambaye amelala, lakini kutokana na muda naomba tu niongee kwa niaba yenu kwamba mama alikuwa kwetu ni mtu wa tofauti sana. Mengi ambayo yameongewa hapa na waliotangulia na kwetu alitutendea. Kwa hiyo kwetu tumepoteza mama mmoja wa muhimu sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake kwa muda ambao alikuwa pamoja nasi. Nasi tunasema poleni sana watoto na moms. Kawaida huwa tuna utaratibu, mwenzetu akitangulia kama hivi hatutaacha kuiombea familia. Kwa hiyo tutaendelea kuwaombea kama ambavyo utaratibu wetu umekuwa. Naomba tuachie neno kutoka Kumbukumbu la Torati 31:8, lakini pia tumeweza kuchangia ununuaji wa jeneza na tuna shada pale kama ambavyo mnaliona, na mwisho naomba nikabidhi rambirambi. Mungu awabariki.
Asante, asante mwenyekiti, wajiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Kiti wa Umoja wa Wanawake wanaosali hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na niko hapa kwa ajili ya kuleta salamu za pole kwa familia, salamu za pole kwa vikundi vyote kanisani, salamu za pole kwa Umoja wa Wanawake kanisani kwetu, kwa sababu kiukweli tumepoteza mwalimu. Nikiwa kama mwenyekiti katika utekelezaji wangu wa huduma na majukumu mbalimbali, moja ya watu ambao walikuwa wananifuatilia ni pamoja na Mama Elia, na alikuwa ananifuatilia kwa sababu alikuwa ananifahamu kabla sijaja kusali hapa Chuo Kikuu. Kwa hiyo alipoona nimekuwa mwenyekiti akaniambia, mwanangu, nitakuwa nakuombea, lakini zaidi ya yote nitakuwa nakufundisha ama nitakuwa na share na wewe vile vitu ambavyo nitakuwa naona vina umuhimu wa wewe kuweza kuvijua. Kwa hiyo kiukweli kwangu nimempoteza mwalimu kama ambavyo wengi wamekwisha kuzungumza. Lakini pamoja na yote, Umoja wa Wanawake tuna utaratibu, huwa tunawasilisha rambirambi zetu, na sisi tayari tumeshawasilisha, na sisi pia tulizielekeza pamoja na kundi la MUMS kwenye kununua jeneza. Lakini pia tuna shada ambalo ni kielelezo tu cha upendo wetu kwake, na zaidi ya yote tuna neno kwa familia ambayo inatoka Isaya 41 mstari wa 10, nao unasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, nitakushika mkono wa kuume kwa haki yangu. Amen.
Wakati mmoja wa jana anakunda, naomba watu kutoka NIDA. Kutoka NIDA tafadhali wajiandae. NIDA.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuiona kesho yako, angalia leo. Sijui wangapi wanatamani siku iwe kama leo. Ni swali la kujiuliza moyoni peke yako. Nimefarijika sana maneno mengi yaliyosemwa. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wagane na Wajane, ambao ni kikundi cha watu waliofiwa ama na mme ama na mke. Tuko 39 kwa sababu mmoja wetu alifariki muda si mrefu, mwanamume. Kwa hiyo tuko wanawake 47 na wanaume watatu kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanajiuliza mbona wamama ni wengi? Kwa hiyo tukajiulize sisi, kwa tulichofanya kiutafiti kidogo ni kwamba wale wa baba wenzetu, jinsi Mungu alivyosema wasikae peke yao wapate wasaidizi, wanaendelea kupata wasaidizi, lakini wamama hawakuambiwa kitu, isipokuwa waliambiwa kama wako chini ya miaka 60 pia wanaweza wakatafuta mwenza. Lakini wamama wale kwa upendo waliokuwa nao, kama Mama Grace huyu sasa ushuhuda wake, Alitulia kwa sababu Mungu alishamfanya mama bibi. Kwa hiyo akatulia tu. Lakini wale walio chini ya miaka 60 wapendwa wanaruhusiwa kutafuta, ni bibi kabisa. Kutafuta kutafuta. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba yao. Nasi tumekuwa na Grace. Mimi binafsi Grace nimekuwa naye tangu nikiwa nimeolewa tu, tukaishi mtaa wa Sinza, niliishi chuo kikuu pia na Grace akiwa Darajani, baadaye akahamia tena Sinza Road. Baadaye tulivyomaliza kustaafu wote tukahamia Mbezi Beach, kwa hiyo tena tuko mtaa mmoja. Kwa hiyo yote mliosema, huyo ndo Grace ambaye sisi tuliishi naye siku hadi siku. Kwenye huu umoja wetu wa wajane tunakutana mara moja kwa mwezi. Grace ni makamu mwenyekiti, alikuwa ni makamu mwenyekiti ambaye tumefanya naye kwa karibu sana, tukisaidiana, kulikuwa hamna tofauti. Huwezi kujua hata mwenyekiti ni yupi mpaka uulize, kwa sababu Grace naturally ni kiongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunashauriana, na niliye naye hapa ni Profesa Elizabeth Kiondo, naye pia mume wake aliteuliwa na Bwana miaka kadhaa kule kwetu kwenye kikundi chetu, kwa sababu siku hizi tunaitwa Mrs. God, kwa sababu Mungu alisema yeye ni mume wa wajane. Kwa hiyo tukikutana tunashirikishana mambo ambayo huyu mume wetu ametufanya. We are not alone. Kwa hiyo tunajua kwamba Mungu aliahidi kwamba Mungu akiwa upande wako, ni nini kitakutenganisha na upendo wake? Kwa hiyo hakipo. Sisi tunapiga simu, tulikuwa watatu, sasa tuko wawili. Sisi tunaenda tu direct. Niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na ya ajabu usiyoyajua. Kwa hiyo watoto, sasa baba na mama wameondoka, kwa hiyo nyie ni direct tu God. Tunasema Zaburi ya 33 mstari wa 3, niite, hilo ni ndio neno. Kwa hiyo Grace, sifa zote zimesemwa. Mimi ni mwalimu, mkiniambia nikae hapa mtakesha, siwezi kurudia. Hata wanafunzi wakiandika wanaambia wasirudie rudie. Siku hizi mwendo ni kwenda moja kwa moja. Yaliyosema nataka kuhakikisha ni ya ukweli mbele yenu na mbele ya Mungu. Hakuna mtu aliyesema cha uongo. Labda niongezee jinsi Grace alivyokuwa na ukaribu. Watu niliwapigia simu walikuwa wanalia tu siku nzima wale. Mimi nilivyopigia hiyo simu asubuhi nilikuwa na kikao kanisani, lakini nilipata saa 1 ndo najiandaa. Nilikaa pale kwenye kiti, nikapokea tu simu nikashangaa saa 7, hata chai sijanywa. Ni huyu, ni huyu, jamani, kweli, ni kweli, ni kweli. Watu walilia sana. Basi nashukuru, niwaachie neno kutoka Zaburi ya 34 ule mstari ni wa 17, 18 hadi hata ukifika 20. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo. Kama hapa tumeshaambiwa, jamani, kifo kinavunja moyo, kinaleta huzuni, kinaleta simanzi, kinaleta kila kitu. Ukitaka kujua mtu wa Mungu, tumeambiwa, na mimi wanafuatilia sana yale maneno kwamba kifo cha Mkristo ni tofauti na kifo cha wengine. Kweli uongo? Msiba huu tunaonaje? Mungu yuko, utukufu wa Mungu umejaa hapa. Kwa hiyo tuendeleke na hiyo amani ya Bwana, tuondoke na hiyo faraja na tumaini. Nimesema tena, mchungaji aliyohubiri amesema ukitaka kuona kesho yako mtumaini Mungu. Mungu sio mwongo hata adanganye. Kwa hiyo tuondoke kwamba kuanzia leo, hebu Mungu asafishe matendo yetu, mioyo yetu, na tuna mfano Mama Elia na Baba Elia wametuachia kitu cha kuangalia. Tujenge mahusiano mazuri, watoto watushabikie na sisi tuwashabikie. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo ada yetu, tumeandaa shada, tunalo hapa. Kule kwenye kikundi chetu huwa tunatoa sadaka kila mwezi, inapotokea tukio kama hili tunatoa. Na tuna mambo mengine mengi tu, tunasaidiana kwenye ugonjwa, kwenye harusi, mambo yote tunafanya jamani, kwa sababu sisi ni wake za Mungu, hatujapungukiwa na chochote. Na pia rambirambi yetu, umeona kibahasha kilivyonona eh? Huyo ndo Mungu. Kwa hiyo tutawakabidhi, hatukutaka kuchelewesha kwa sababu Semaje hivi tukipeleka sasa, tunapeleka nani? Baba hayupo, mama hayupo, watoto wenyewe ndio hao wanatuletea mpaka vitu vya kula na vingine hawajasema. Kwa hiyo tulitamani sana tuchangie huku, lakini nafikiri bado bili zitaendelea. Kwa hiyo tutaikabidhi kwa utukufu wa Bwana. Bwana awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati NIDA wanakuja, kwa kuokoa muda, niombe wale wanafunzi wa Mlimani wa miaka yote, kila mwaka kila mwaka wajipange hapa mbele. Tusiite mmoja mmoja. Wanafunzi wa Mlimani, yaani LY 90, LY ngapi, LY wote mtakaa hapa, mtaongea nusu dakika nusu dakika tu. Mpaka 79, mtajipanga tu hapa mbele kwa nusu dakika kila mmoja. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna heshima kubwa kusimama hapa mbele kwa niaba ya Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, NIDA. Mkurugenzi wetu mkuu hayupo pamoja nasi kwa sasa, lakini kwa niaba yake tunaleta salamu zake za dhati za rambirambi, kwa sababu Brenda Kileo ni miongoni mwa wafanyakazi mwenzetu. Tunaungana na familia ya Mwalimu Elia katika kutoa salamu hizi za rambirambi, lakini pia tunaungana na kanisa, jumuiya ya majirani, ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na wanafunzi wa Mwalimu Elia. Pasipo kupoteza muda, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa wanafunzi wake wa kwanza pia katika wale waliojipanga. Mimi pia ni zao la Mwalimu Elia Mlimani Primary School. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante.
Amen. Haya. Tunaanza na wale wakubwa kuliko wote, 79. Sasa tu mahubiri yashafanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ujumla wangu mimi namkumbuka Mama Elia au Mwalimu Elia. Tulikuwa tumemkaribisha kwenye kasherehe ketu kadogo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka jana. Tulifanya sherehe yetu pale Lion. Sasa tulipokuwa tumefanya ile sherehe yetu, mama hakuwa na jinsi. Mama ni baba, mama ni babu, mama ni bibi. Mahubiri mengi yamefanywa na mchungaji, sitakuwa na maneno mengi. Hawa ni wale wavulana ambao tulimaliza mwaka 1979 na mama ndio alikuwa ametutengeneza katika lugha. Kwa kweli mama, sijui niseme vipi, lakini nina kiongozi wangu, tuna kalambilambi ketu ambako na sisi tutakawasilisha. Naomba kiongozi kamate mic.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najua tuna changamoto kubwa ya muda, kwa hiyo sitatumia muda mrefu. Mwenzangu ameshaongea tayari. Sisi tuliomaliza 79 labda tu, maana naona tutaruhusiwa sisi ni zao la Mwalimu Elia. Tulipokuwa darasa la 7 alitufundisha Kiswahili. Naona wa baadaye aliwafundisha Kiingereza, lakini sisi alitufundisha Kiswahili, na Kiswahili chetu popote tulipopita hakikuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumehuzunika sana kwa kupoteza mwalimu wetu, mama yetu. Kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, amekuwa pia mlezi wetu wa hili grupu letu hili, na ndiyo maana huwa tunakutana tarehe 8 mwezi wa 8 karibu kila mwaka. Na safari iliyopita tulikuwa naye, alitupa mausia mengi. Kwa kweli tumehuzunika sana, lakini Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe.
Amen. Asante. Mlimani Family. Ngoja pole pole. Mlimani Family, watoto wa Mlimani. Mlimani Family.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wanafunzi waliosoma Mlimani Primary School kuanzia miaka 80 na kwenda huko mbele. Sitasema maneno mengi, lakini tunamkumbuka Mwalimu Elia na tunaamini kwamba alitufundisha Kiingereza. Kwa hiyo wale wote waliopita mikononi mwake najua Kiingereza hakitusumbui. Alikuwa yani, tunachokiongea leo ni matunda ya Mwalimu Elia. Mwalimu Elia alikuwa mwalimu, lakini alikuwa mama na alikuwa mlezi. Lakini pia alitufundisha kujiamini. Kwa hiyo nadhani tunajua kabisa tuliopita kwenye mikono yake tunajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana, lakini tumehuzunishwa. Tunatoa pole kwa familia, kwa wadogo zetu, na tunawaahidi kwamba bado mnayo familia ya Mlimani Primary School. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Walimu waliowahi kufundisha Mlimani wote ambao wapo wamestaafu, wamehama na wanaendelea kufanya kazi sehemu nyingine. Mimi nilihamia Mlimani kama kiongozi 2002, nikamkuta Mama Elia mpaka nimefanya naye kazi kwa muda wa miaka 8 mpaka alipostaafu. Na kweli aliyosemwa ndio Mama Elia aliyoyaishi. Limebakia moja tu ambalo ni kwamba Mama Elia alifanya bidii sana kutafuta amani na watu wote. Ndio maana muda wote ulikuwa unamkuta Mama Elia anacheka. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia vijana wake, watoto wake kuwapongeza sana, maana mwaka jana alipoadhimisha miaka yake 75 alifurahi sana. Nikamwambia hii furaha inatoka kwa nani? Akaniambia mimi nina wazazi wane. Wa kwanza ni yule asiyeshindwa kazi, Mungu, na wa pili watoto wangu tumebadilishana wao, sasa hivi ndio wazazi wangu. Mungu awabariki kwa hilo na muendelee kuyaishi yale mema yote ambayo mmeyasikia mahali hapa wakiyasema, hasa na ukarimu aliokuwa nao. Juzi nilikuja nikakuta wamemaliza kula, nikamwambia baba mkubwa, mimi sijala kwa Mama Elia, nilikuwa sitoki bila kula. Baba mkubwa alitafuta maji akanipa, nikaondoka naye. Bwana aendelee kuwashika kwa mkono wake wa nguvu. Amena. Tumekuja na rambirambi kama ilivyo ada, na pia tuna shada letu ambalo tutaweka wakati utakapotimia. Bwana awabariki sana na Mungu azidi kuwashika kwa mkono wake wa nguvu. Amen.
Okay, watoto wa Mlimani. Wajukuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamsindikiza mama yetu leo kwa kukumbuka kumbukumbu zake. Mama ametulea darajani. Tumekaa darajani naye miaka kama 14 hivi Sinza Road. Nakumbuka ametuamulia ugomvi na kina Martin, tumekuwa tunagombana. Alafu anatuamulia maparachichi pale nje. Lakini mimi nilikuwa na kazi moja pale kwa Mama Elia, kila siku alikuwa akifanya shughuli zake, nilikuwa natengeneza kachumbari. Naambia Maria, wewe kazi yako kutengeneza kachumbari. Kwa hiyo mama ametuachia memories nzuri tu. Tunamkumbuka, ametulea. Na hata kuna siku nilikwenda kati baba amefariki, nilikuwa nategemea mtoto wangu wa pili. Nilipofika akaniambia, Maria, utakula nini? Alikuwa anahangaika. Nikuwekee mapapai, nikuwekee matunda gani? Kwa mama ametulea mpaka wakati huu. Leo tunajisikia kwamba ni furaha, mama tumemtumia, ametuachia kumbukumbu nzuri, tunamwomba apumzike kwa amani. Na sisi katika umoja wa watoto wa chuo tuna rambirambi zetu kama kawaida, tutakuja tutawakilisha, lakini tuna ua letu pia. Hatuwezi kupungukiwa kusema, lakini acha tuweke kituo hapa. Upumzike kwa amani, our lovely mama.
Bwana Yesu asifiwe. Damaria, asante, umenianzishia ulichokisema kwamba watu wamemtumia Mama Elia, na mimi ni katika watu waliofaidi sana. Ninyi mmekutana naye kama mwalimu, kama mama jirani, lakini mimi nimekutana naye kama mwalimu wangu, nimekutana naye kama Zadia alisema Dresens ni God son wake. Mimi ni proud god daughter wa Mama Elia. Ninashukuru kwa kukutana naye na haya matokeo yote ya kutumika hapa kanisani.
Na maeneo yote ya kiroho ni kwa sababu amenikuza kiroho. Lakini baraka zangu nyingi, maisha yangu mingi najua zinatokana na kwamba yeye alikuwa ni mama yangu wa kiroho. Na natoa pia rai kwa washarika na wote tuliohudhuria hapa, kuwa godmother sio kuja kusimama mbele na kubatiza mtoto siku ile. Kuna vitu vingi vinavyoambatana na kuwa godmother, na mimi na testify vitu vingi ambavyo Mama Elia amevifanya kwangu kama godmother. Mungu awabariki sana.
Wanafunzi wa Forest,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama hapa nikiwa mwakilishi wa Forest Hill. Tulisoma na Martin Elia Forest tukamaliza 1995. Kwa hiyo nasimama hapa kwa ajili yake. Natoa pole. Pia nataka kutoa ushuhuda kwamba nimesimama hapa, lakini mimi Martin au Mwalimu Elia amenifundisha pia, na pia ni mama yangu kwa sababu nimekaa naye. Nimesoma na Martin Mlimani, nimesoma na Martin Forest na nimeishi na Martin. Kwa hiyo niko hapa mara tatu. Kwa hiyo naomba nitoe pole. Tuna shukrani yetu ya rambirambi ambayo Martin anajua huwa tunafanya kwenye grupu yetu, tutaikabidhi baadaye. Asanteni sana.
Wanafunzi wa Kibaha,
Asante sana. Taifa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanafunzi waliosoma Kibaha Sekondari, Kibaha Special School kwa miaka mbalimbali. Tuna umoja wetu ambao tunaungana kila mahali Tanzania nzima. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa katika ule mji ambao tukio limetokea huwa wanatuwakilisha. Na mtoto wa marehemu Alfred ni mmoja wa wanafunzi waliosoma katika shule ya sekondari Kibaha. Kwako mama yetu, mwendo umemaliza, imani umeilinda. Martin Luther anasema, e moyo Mkristo, chini ya msalaba ukitua, na njia yako itapambwa na maua. Tumeona jinsi njia ya mama ilivyopambwa na maua, kwa sababu moyo wake aliweka chini ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Salamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
St. Anton.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya wanafunzi wa St. Anton ambao tumeweza mwaka 96 na pia tulisoma na Dr. Elia, Sorry, Emmanuel Elia kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha, tukitoa salamu za pole sana kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wameguswa msiba huu. Tunawapa pole sana, na kama kawaida yetu tuna utaratibu wa rambirambi ambao tumeuandaa na tutawakilisha katika muda mwafaka. Pia tuna taji letu na pia tutaliwakilisha katika muda mwafaka vile. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumemaliza. Haya, huyu mwanafunzi mtoto wa walimu. Haya.
Unajua, mara nyingine ukitaka kuzungumza lazima uwe mjanja, kutafuta utazungumza, unapataje nafasi ya kuzungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa nimesimama mbele baada ya miaka mingi sana. Nilikuwa nikisimama hapa siku za sikukuu za watoto kusoma mistari, lakini mimi mamangu pia alifundisha na Mwalimu Elia, kwa mimi ni mtoto wa walimu. Kabla sijaja hapa nika Google, kwa sababu unajua niko madhabahuni, baba mchungaji. Je, togwa ni pombe? Kwa nini? Kwa sababu nikienda kwa Mwalimu Elia alikuwa anatengenezea togwa, na nimezungumza hapa baada ya kujua kwamba sio pombe, ndio maana I'm comfortable to say here. Lakini pia mimi na wenzangu tumemaliza na Martin mwaka 87 darasa la 7. Mwalimu Elia alifundisha pendo na malezi. These three kids are brilliant kids. Tuwapigie makofi tafadhali. Endelezeni upendo tuliofundishwa na Mwalimu Elia pamoja na elimu tuliyopata. La tatu, kwa ruhusa ya madhabahu, baba mchungaji, nilimchallenge dadangu Zawadia nje, nikajua yeye ni kiongozi wa kanisa, anaweza akapunguza ukali wa maneno. Jamani, Tumwage Mwalimu Elia kwa sadaka kubwa, tumwage vizuri, tutoe. Upendo upo katika utoaji, ndiyo maana akamtoa mwana wake wa pekee. Tutoe, tumkumbuke Mwalimu Elia. Nashukuru sana, asante.
Amen. Bwana asifiwe. Tumemaliza wanafunzi wote. Sasa tuna wana Kumekucha Tanzania, wana KT. Wakati huo Soul Sisters unajiandaa. Wana
Hiyo amina haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wanakumekucha ambao kaka yetu Martin ni sehemu yetu, tunatoa pole sana kwa familia, watoto wa marehemu, kanisa, ndugu, jamaa na marafiki. Nilipochaguliwa na wenzangu kuja kuzungumza hapa mbele, nikasema naenda kuzungumza kitu gani kwa sifa nzuri za huyu mama ambazo tumezisikia. Na sio kwamba sijui kuzungumza, mimi ni mwanasiasa, kuzungumza ndo ajira yetu. Lakini unazungumza nini? Mungu akaniambia, Shangwe, fungua kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 4. Kakumbushe watoto wa marehemu, kakumbushe na kanisa kwamba siku itafika tutafutwa machozi, vilio havitokuwepo, tutasherekea pamoja na Mungu. Kwa niwape faraja kwamba kuna siku itafika tutakuwa na Mama Elia, kifo hakitotutenganisha tena. Sisi tuna utaratibu wa rambirambi, tutakwenda nyumbani, tutakabidhi kwa watoto. Mbarikiwe na Mungu awatangulie.
Soul Sisters wakati wanaongea, familia ya Kileo tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wafiwa, waombolezaji, kwa kuzingatia itifaki, Bwana Yesu asifiwe. Sisi Soul Sisters ambao mwenzetu ni Esther Elia, mtoto wa marehemu Grace Martin Elia, tumepokea taarifa hii kwa huzuni kubwa sana. Tunatambua kuwa kifo kinaacha pengo kubwa lisilolizibika kirahisi. Basi kwenu watoto, ndugu, jamaa na marafiki wa mama yetu Grace Martin Elia, tunaomba kuwapa neno la faraja linalotoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, nao unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile la jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Soul Sisters, utaratibu wa rambirambi tumeshawasilisha na tuna shada letu ambalo tutaliweka tutakapofika makaburini. Mungu awabariki.
Familia ya Kileo tafadhali. Wakati huo mtaa wa Mikocheni, Mbezi Beach CCT wanajiandaa.
Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa wachungaji, waombolezaji, neno la Bwana linasema mshukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote ambaye yametokea, ingawa ni msiba, lakini pia tumshukuru Mungu. Na mimi naitwa Joshua Kileo, ni baba mkwe wa Profesa Emmanuel. Tulipata watoto watano, mmoja ametangulia mbele ya haki, wamebaki wanne. Brenda ndiye mkubwa, Desmond wa pili, watatu, wa nne Angela na wa mwisho Beverly. Aliyetangulia ni Chris. Tunamshukuru Mungu hata hivyo kwa kuwa naye Naye kwa miaka 40. Kwa niaba ya familia yangu Joshua Kileo na kwa niaba ya ukoo wa Kileo, kuna Kileo wengine wako huku, hebu simameni. Tunatoa pole nyingi sana kwa familia ya Elia, Martin na Angela, poleni sana. Emmanuel na Brenda, poleni. Esther na Gideon, poleni. 2009 baada ya profesa wakati huo akiwa mchanga kumpenda binti yetu Brenda, na tulimkabidhi Brenda kwa profesa na familia ya Elia kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo tumekuwa nao kwa miaka takriban 17, tumeungana, ndio tumefahamiana. Bahati mbaya baba alikuwa ameshatangulia, lakini mama tumekuwa naye kwa muda huo wa miaka 17. Ushuhuda umetolewa mwingi kuhusu huyu mama, lakini na mimi naomba niseme mambo machache. Huyu mama pamoja ni mdogo kwangu, nimesikia na miaka 75, ni mdogo kidogo kwangu, lakini nilikuwa namuona kama mama, nilikuwa namuona kama rafiki, ndugu. Kama walivyosema wengi, alikuwa na upendo wa ajabu sana. Alikuwa mwadilifu, alikuwa na nidhamu, alikuwa na bidii, alikuwa anapenda ufanisi. Ushuhuda kuhusu upendo, kila tukio ambalo lilikuwa linatokea kwetu, si tuko Arusha, lakini nyumbani kwetu ni Siha, Kilimanjaro. Jambo lolote liwe na la majonzi au zuri, lazima atafika. Kama linatokea Arusha atakuja Arusha, kama linatokea Siha atakuja Siha. Kwa kweli alikuwa na upendo wa ajabu sana. Nakumbuka matukio kama matatu hivi. Mama yangu alipofariki mwaka 2021, huyu mama alikuja kule Siha kumzika mama yangu. Binti yetu Angela alifiwa na mume mwaka juzi. Yule mama alikuwa anaumwa miguu na alikuwa tuseme kitandani. Aliposikia huyu binti amefiwa na mume, aliondoka kitandani akaenda kumpa pole. Sasa anaishi orofani, alipanda orofa pamoja na miguu yake kuwa na shida. Alisema singeweza kuacha kuja kumpa pole binti huyu kwa sababu hili tukio limetokea mapema sana, ni binti mdogo. Mimi najua uchungu wa hayo mambo kwa sababu na mimi nilifiwa na mume, ingawa kwa umri alikuwa na umri mkubwa, lakini najua uchungu alionao, kwa hiyo singeweza kumwacha. Kijana wetu alipofariki mwaka jana mwezi wa 7, alikuwa anaumwa yeye. Alitaka kuja kule Siha kumzika yule kijana, lakini nafikiri familia ilimhisi, ilimuomba, ilimshauri kwamba kwa sababu unaumwa usiende, lakini alikuwa tayari kuja kusafiri toka hapa mpaka Moshi kuja kutupa pole na kushiriki kwenye mazishi. Sasa ni upendo gani zaidi ya aina hiyo ambao unatakiwa uonyeshwe? Kwa hiyo sisi wa Kileo na hasa familia yangu tumehuzunika sana kutokana na msiba huu. Kwa hiyo Mungu Wa faraja awe nanyi vijana, watoto na wajukuu, wajukuu zetu Elkan na wengine. Mungu awafariji sana. Tuna utaratibu, tumeshatoa rambirambi zetu, kwa hiyo lakini tutaendelea kuwasiliana kwa mengine, ila naloomba kuwashauri vijana hawa, endelezeni upendo wa mama na tabia zote nzuri alizowafundisha muendeleze. Jana Esther alikuwa anatoa ushuhuda wa mambo ambayo mama amemfundisha na yeye mwenyewe aliahidi kwamba nitayaendeleza. Kwa hiyo Esther na wenzako, endelezeni yote ambayo mama amewafundisha. Mimi na uhakika kwamba yote aliyowafundisha ni mema, kwa sababu alikuwa ni mama wa aina yake. Asanteni sana.
Asante. Mtaa wa Mikocheni na majirani Chifu Kunambi Road, tafadhali fike mbele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi wanajumuiya, Mama Grace ni mwanajumuiya mwenzetu wa CCT. Mtaa wetu unaanzia Mikocheni, Mbezi Beach, Salasala, Boko mpaka mpakani mwa Dar es Salaam. Mama Elia ni mmoja wa mwanajumuiya mwenzetu ambaye ameshiriki vizuri sana katika jumuiya yetu. Hata tulipokuwa na jumuiya mwezi uliopita, kuna mambo mengi tumejifunza. Kina baba tulipewa challenge ya malezi ya watoto. Ninaomba hii challenge niwaachie watu wote mliofika leo. Malezi ya watoto sio kwenye simu. Simu sio sehemu ya malezi. Na kina mama peke yao sio ndo wanaofanya malezi. Kina baba tuna sehemu gani katika malezi ya watoto? Asante Mama Elia, kama wanamtaa, taji letu tulilitanguliza nyumbani, tumetanguliza rambirambi, lakini kwa utaratibu tulionao tutaenda kuwafikishia rambirambi iliyobakia. Mungu awabariki, na neno naloachia linatoka Yohana 11 mstari wa 25. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Ombeni Fellowship tafadhali mjiandae.
Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni majirani na Profesa Elia, Chief Kunambi Road, zamani Simba Road. Profesa Emmanuel na Brenda na Emmanuel ni mwenyekiti wetu wa mtaa. Tunachukua fursa hii kuwapa pole sana ndugu jamaa msiba huu, na pia tulivyosikia jinsi maisha ya mama yalivyokuwa, tungeomba Profesa Elia na wenzako na wajukuu, kwa kweli msihuzunike. Mungu awatie nguvu, muwe na faraja siku zote, msherehekee maisha ya mama. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Tuna utaratibu wa rambirambi, tutaufikisha kwa familia. Asante.
Asante. Ombeni Fellowship na Kidinilo Upendo Group wajiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe na kanisa. Sisi tunasema asante sana kwa Mama Grace. Sisi tupo na fellowship yetu inaitwa Ombeni kutoka KKKT Mbezi Beach. Na pia ni jirani wa mama. Mengi yamesemwa. Moja kuhusu dada aliongea hapa kuimba. Kila mwimbo tunaambia Mama Elia tuanzishie, na yeye ndo alikuwa anatuanzishia nyimbo. Na kila baada ya jumuiya atakwambia, mwanangu msiondoke, mnywe chai. Yaani tutamkumbuka mama kwa mengi. Lakini tunasema pole sana familia, tunawaachia Mstari wa Biblia kutoka Yohana 16 mstari wa 22, nao unasema, basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Kwa hiyo Mungu atawaona na Mungu atawapa furaha. Kama kawaida sisi tuna kama jumuiya tuna rambirambi yetu na pia tuna shada letu, tutaliwakilisha pale makaburini. Rambirambi yetu pia tutaipa familia baada ya msiba. Asante.
Okay, hawa ni Kidili Group, Kidili Upendo Group wanakuja. Wakati huo Mpuge Shila Neligwa na Mkele Group kutoka Singida wajiandae.
Komesonge ligulu amau. Aha, solo sweli komesonge ababa solo sweli komesonge ligulu ababa. Aha, solo sweli komesonge ligulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwaminifu. Amina. Nasi ukoo wa Kidili kutoka Singida Kiomboi. Hebu tunaweza tukasimama ukoo wa Kidili alikotokea mama yetu. Hebu simama. Amen, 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 amen. Mama yetu huyu ndiye aliyeachwa na baba zetu, namwita Mzee Kidili. Amina. Kwetu sisi tuseme ukweli. Ulishawahi kuona una msiba mwingine lakini unalilia msiba wako? Tulipokufikia mimi nilikuwa naenda kwenye msiba kaka yangu wa shemeji yangu Singida, kwenye gari natafuta kujua hali ya mama Esther, nikampigia simu akaniambia mama amelala. Unaweza ukafikiria ilikuwaje kwenye huko gari, lakini Biblia inasema iweni na matumaini. Tumejipa moyo, tukamzika tuliyemzika, tunatoka makaburini tukapanda gari tukaondoka kuja huku. Bwana asifiwe. Na tumekuja wengi kabisa, wengine wakuja na mini basi na wengine tumekuja na huu ni uwakilishi kutoka kwa ukoo wa Kidili, mzee Kizi, mzee wetu ambaye naye ametangulia katika Bwana. Zaidi ya yote, mama amekuwa ni nguzo. Mama alikuwa ni mkusanyaji. Mama alikuwa ni mlezi. Kwetu sisi tunasema hatujapoteza, kwa sababu kitu kikubwa mama alimjua Mungu. Amina. Hilo tu, hatujapoteza kwa sababu mama alimjua Mungu. Na kama alimjua Mungu, kazi iko kwetu. Je, sisi tutamalizaje? Ikiwa mama alimaliza kwa maombi ya kufunga na kuomba, sisi tutamalizaje? Amani yote hii tunayoiona sio msiba ulio mzito, ni kwa sababu mama aliomba. Mama alikuwa mtu wa maombi. Kwetu sisi tunamshukuru Mungu. Niseme kwetu alikuwa anaitwa Grace Shila na mimi nilikuwa naitwa Grace Shila. Pamoja na hivyo, ndiye aliyeniozesha kama baba. Zaidi ya yote, huyu ndiye baba aliyebakia. Mlikuwa mnauliza kwamba mzungu anafundisha. Kwetu sisi kuna wazungu wa kiume pia. Kwa hiyo mnaweza kuona huo ukoo wa Kidili ukoje. Mungu awabariki. Tumekuja na rambirambi yetu pamoja na shada letu kutoka Singida na Kiomboi, lakini pamoja na Kidili Group ambao tuko Morogoro na Dar es Salaam. Wana wa Mungu, asanteni. Niseme kwa niaba ya Kidili, mchungaji, tunakwenda kupeleka salamu kwa wazazi wetu waliobakia nyumbani.
Asanteni kumlea mama yetu kiroho. Asanteni majirani kumtunza na kumsaidia mama yetu hata amemaliza safari yake salama. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sote, tupoe sote. Mimi ni mwanafamilia wa Mama Elia, lakini ninawakilisha ukoo wote wa Dr. Frank Elia pamoja na Grace Elia. Hawa walikuwa ni shina, ilikuwa ni mbuyu mkubwa ambao uliunganisha koo zote mbili. Ukoo wa Mpugi, Shila, Neligwa na Mkengele. Ili Dr. Frank shemeji yangu basi aliendeleza jukumu hilo Mama Elia. Hakika alikuwa na upendo, aliendeleza upendo, mshikamano, alituongoza kusaidiana, na alikuwa mwenyekiti wa ukoo wa hizi koo zote za huyu Grace Kinil aliyeondoka, ukoo wa kwetu wa Kiomboi Singida kule kwa Dr. Elia, ukoo wa kwake Mama Elia. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwenyekiti na aliendeleza hiyo akiomba ushirikiano, upendo na kusaidiana. Wasimame waliotoka koo hizi zote, Ashira, Neligwa, Kinambeo na Kiomboi, wamekuja na magari na makosta. Kinambeo, Neligwa, Kiomboi, Misigiri, Shelui, Igunga, wasimame wapunga walipo. Wengine wako nje ya kupata nafasi ya kuingia, nadhani mnawaona, wengine wapo kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa wa msaada kwa kila mmoja. Na nipende kusema tu lingine, au ni declare interest wanasema wazungu. Mama Elia wakati mimi Dr. Elia alikuwa na mdogo wake. Alikuwa ni mwombaji. Kwa kweli alipoona kwamba ninafaa kuweza kuoa mtu mwaminifu, alinisaidia kwa asiri kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alinisaidia kwa asiri kuniombea ili huyo mdada kaka yake asijue, yani Dr. Elia. Bwana asifiwe. Kweli baadaye Mungu aliwezesha, baki ilichukua karibu miaka 10 ule uchumba. Baadaye iliwezekana na Mungu alifungua mlango tukaweza kuoana. Labda asimame mama. Huyo ni
Awe Bwana asifiwe. Haya, maombi yana nguvu sana. Kuna marafiki wa Angela, naomba aje hapa mbele. Hawa ndio watu wa mwisho. Tulikuwa na watu wengi kama 30 na zaidi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaitwa Mamis. Mama alikuwa na grupu lake lile linaitwa Mams. Angela ambaye ni mke wa Martin, Angela ya yeye ana marafiki zake wanaitwa Mamis. Mamis ni marafiki ambao tunasali pamoja kanisa la Magomeni. Tulipokea kwa masikitiko taarifa za kuondoka kwa mama. Tunaendelea kuombea Mungu awape nguvu, awafariji na aendelee kuwa nanyi katika kipindi chote hichi kigumu ambacho mmepitia. Yameongelewa mengi sana mazuri kuhusu mama. Naomba tumwenzi mama kwa kuyaishi yale mazuri ambayo amekuwa akiyaishi. Endeleeni kuwa wakarimu kwa kila wageni ambao wanakuja nyumbani kwenu. Of course Angela ni mkarimu pia, ukienda kwake huwezi kutoka hivi hivi. Kwa hiyo jina la mama liendelee kutamkwa kwa kupitia nyinyi, kwa kuishi ile namna ambayo mama aliishi. Tuna utaratibu wa rambirambi ambazo tayari tumeshazifikisha kwenye familia na tuna taji pia. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Bahati Mgunda na familia ya Mvanga. Familia ya Mvanga tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Coach Bahati Mgunda na niko hapa kwa niaba ya Klabu ya michezo inayojulikana kama Old Guards. Sisi ni wachezaji wa mpira wa kikapu na tuko pamoja na Bwana Martin Elia, na niko hapa kuwapa pole wanafamilia, na najua walionitangulia wengi wameongea mengi sana, lakini kwa rafiki yetu Martin nikukumbushe tu kitu kimoja. Nakumbuka kwenye miaka ya 80 na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuonana na mama wakati tulikuwa vijana, kabla hatujakupa lile jina la Jump Around. Tulikuwa tunakuja pale na tulipata ruksa kutoka kwa mama, tukaanza kushirikisha wewe na mdogo wako katika mpira wa kikapu. Naliongea hilo kwa wazazi wengine pia kwamba tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwa mama ambaye alitupokea sisi kama strangers, akatuamini, na naamini katika maisha ambayo wanayo wamekuwa alivyokuwa akiwalea yaliwajengea kitu kimoja kikubwa sana. Yes, tuko kwenye msiba, tuna majonzi, lakini salamu zetu sisi kwa wanafamilia ni kwamba muyaishi maisha ya mama. Go and celebrate maisha ya mama yetu. Tumeshatanguliza rambirambi zetu kwenye familia na waombolezaji wengine, naomba Mungu atuongoze katika hili tulimalize salama na wote mbarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wote ambao mmetukimbilia kwenye msiba huu, Mungu awabariki sana. Mimi ni familia ya Mvanga, ni mjomba wake Angela. Ninaitwa Mchungaji Andrew Haule, natokea Morogoro, nachunga mtaa wa Mazimbu pale Morogoro. Lakini basi tumeambatana na mama wa Angela ambaye Angela ni mjomba wangu, ndiye anayetuunganisha kwa Martin. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ukoo huu umeunganishwa, ni ukoo mkubwa, na hata huyu mama aliyekuwa anakuja kuimba hapa kwa Kinyiramba, Bwana asifiwe sana. Nimemzoea sana kule Morogoro, lakini sikujua kama ni ndugu yangu kwa namna hiyo. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini tumeheshimiana naye miaka yote. Maana pia mimi nilikuwa nimeoa Mnyiramba eneo Ibati, niseme mama alinitangulia. Lakini basi tumezoeana, lakini kumbe tuko karibu zaidi kupitia kwa Martin. Basi asanteni sana na Mungu awabariki. Sisi mchango wetu tutauwasilisha kwa kadri ulivyopangwa katika familia yetu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mpendwa wangu na rafiki yangu amelala, lakini ninajua amelala katika Bwana, kwa sababu ni mtu aliyekuwa anamtegemea Mungu sana, na mara nyingi nilikuwa nikiongea naye ananisisitiza jinsi ya kusimama imara kwa kumtegemea Mungu, kwa sababu yeye alikuwa mjane na mimi pia nilikuwa mjane. Kwa hiyo tulikuwa tunatiana nguvu kwa simu. Na leo nilipopata taarifa kutoka kwa mkwe wangu Martin, niliumia sana, niliumia sana. Martin sio mkwe wangu, ni rafiki yangu, yaani ni rafiki mkwe. Rafiki yangu mkwe, yeye ni mkulima, analima na mimi ni mkulima. Mara nyingi tumekuwa kwenye simu tukielezana ni jinsi gani mambo ya mazao yanakwenda. Anani ajabu sana. Kwa kweli alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni mkwe wangu, yaani ni mkwe wangu rafiki. Yaani huwa ninakaa, mnajua ni mtoto wangu, kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nakaa naongea na mtoto wangu kwa furaha. Siku aliponipigia simu nilikuwa naenda kwenye ibada, niliteteleka kabisa. Yaani niliteteleka, niko njiani nakuta nakimbiliwa, naletewa simu. Mkwe wangu ananiambia, hujambo mama? Nasema sijambo, nikajua tu anataka kunipa taarifa za mashamba. Nasema vipi, unaendelea kwa furaha, unaendeleaje baba? Anasema nimezoea sana kumuita baba. Nasema unaendeleaje baba? Anasema baba, naendelea vizuri, lakini mama amelala. Nikasema mama nani? Anasema mama Elia. Nilikuwa nimesimama nimevaa vizuri, nilikaa chini.
Sikuamini kabisa, lakini Roho wa Mungu aliniambia amelala katika Bwana. Unapolala katika Bwana, unapolala katika Bwana ni furaha mbinguni. Unapolala kidunia ni hasara. Lakini mama yangu mpendwa, rafiki yangu Mama Elia amelala katika Bwana. Tulikuwa tunajadiliana, amelala katika Bwana. Ninaamini kabisa siku ile ya mwisho, parapanda ya mwisho, na yeye atakuwa kati ya wale watakaoamshwa. Mungu awabariki sana kwa kusanyiko hili. Amina. Unajua ninazungumza sana, hata mimi nilikuwa mwalimu.
Marathoni hali ya juu hii inadhihirisha upendo na mama amewekeza kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya Chaplains tunawapa pole sana, pole familia, pole ndugu jamaa na marafiki, na pole kwa Wakristo wote wa Chaplains wa Dar es Salaam. Hatuna maneno mengi ya kusema, tunawapa pole. Uzuri wa mama na wema wa mama umeelezewa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hapa itakuwa ni marudio. Na mama hakuwa tu Mkristo, alikuwa wajane. Kwa hiyo kwenye zile ngazi za uongozi tulikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tuna mzungu, mzungu. Na katibu msaidizi wangu ni mzungu, hebu simama kidogo wakuone. Amen, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Tumeketi hapa na Mchungaji Restituta, tunajaribu kupima uwezo wa katibu katika kuhandle jambo hili. Katibu, Mungu akubariki. Wakati mwingine kwa tunamwona anataka anyanyuka mvute mtu, lakini akiangalia haiwezekani. Ubarikiwe. Hata kama hatukuwa tunapima uwezo, lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia. Sasa tuna hatua ya kuaga mwili, na kwa sababu asante kwa maisha ya mama. Kuna mtu alisimama hapa akasema leo tutoe. Ambia sijui tumpe muda akazie kidogo juu ya kutoa. Anyway, lakini tunapenda kuwakaribisheni. Niombe wazee mtumie hekima na busara na katika yote kwa umati tulio nao, kama itawezekana kuwa na anyway, mtatusaidia namna ya kufanya hapa. Bwana asifiwe. Sasa wakiwa wanatengeneza, niliona umati mkubwa umekuja mahali hapa, na nikaona mtu mmoja anatamani ningesema na mimi ningeshukuru sana. Niona ulikuwa unatamani kabisa ungepata microphone ungesema tu huyu mama kwako ni nani, amefanya nini? Karibu tu hapa nikupatie microphone. Je, mmefanya naye mahakamani?
Amenifundisha Kiingereza shule ya msingi Mlimani kuanzia darasa la 4, la 6 na la 7. Na labda niseme kwa haraka haraka, sijui wenzangu kama tutashare nao, binafsi sikumbuki kumuona Mwalimu Elia amekasirika. Sikumbuki, sijui kama wenzangu, hata alikuwa akisema nitawachapa, mnacheka. Kwa sababu mnajua fimbo yake inawagusa tu. Lakini I can say with authority she was the best English teacher. Na wengine hapa kule juu form 5 na form 6 hatukusoma masomo ya lugha, tulisoma science. Lakini tukaja tukadivert tukarudi kwenye sheria. Naomba niwaambie siri. Hukumu zangu nazoandika mpaka leo ambazo ni nyingi, Profesa Fimbo nadhani umeziona. Hukumu zangu ninazoandika ni za Kiingereza cha Mwalimu Elia. Profesa Fimbo nimesema hivyo kwa sababu najua umeshasoma hukumu zangu na amesha apia mbele yangu, ingawa ni baba yangu, lakini zile hukumu zangu ni za Kiingereza cha Mwalimu Elia. Mimi sikusoma masomo ya lugha, lakini baadaye nilirudi nikaenda kusoma sheria. Lakini pia Mwalimu Elia tumekaa naye mtaa mmoja, Alikuwa mama yetu. Martin is my best friend. Tuko rika sawa. Kwa hiyo tulikuwa tukienda saa nyingine huku kwetu tukiona chakula kilichopikwa sio kizuri, tunakimbilia kwa Mwalimu Elia. Unamuona anashangilia. Tunaulizana huko nyumbani kwenu kumepikwa nini, twenzetu. Tunaenda na Martin saa nyingine akiona kwa kuku mzuri anakuja nyumbani anamuuliza mamangu, Mama Magimbi, kuna nini huko? Mwalimu Elia kapika ugali leo. So you can imagine she was a mother to me. Na nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja leo, unajua umri tuliofikia, mara nyingi ukiambiwa habari ya msiba unasikitika kwamba fulani amekufa, unamwombea. Lakini nilipopata habari ya msiba wa Mwalimu Elia, I cried. Literally I wept. Kwa sababu ni ile misiba ambayo inakugusa, unasikia kama kuna part of you imebanduliwa. Huyu ndio Mwalimu Elia wangu. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu roho yake ilale mahali pema peponi, na tuendelee kumwombea na tuendelee kumuishi kama wengine tunavyomuishi kwenye maamuzi yetu mbalimbali tunayofanya. Nashukuru.
Hatafungwa.
Nimemaliza shule ya msingi Mlimani mwaka 1988 na tuna shada letu wana Mlimani 1988 na tuna grupu yetu Mlimani 88, tuna grupu yetu. Tuko hapa, sijui Mlimani 88 walioko wako wapi? 88 Mlimani. Wako nje. Tuna shada letu tumelileta kwa ajili ya kumbukumbu kwa Mwalimu Elia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amesema amefundishwa Kiingereza kizuri na baadaye amekijaribu, tumekisikia. Nilianza kwa kusema umati ni mkubwa, tukisema tuje laini moja tutachukua muda mrefu na tunatakiwa kwenda makaburini.